Sasa ngoja nikupe revelation. Ngoja nikupe revelation. Na Rogers akashuhudia, Thomas akashuhudia, Evans akashuhudia, Spencer akashuhudia, Cyprian akashuhudia kuhusu nini? Kufufuka kwake Yesu, na neema ikaja juu yake. Nataka tusome wote sasa, kwa sababu leo tunakiri, kumbe tunakiri ujue.
Elewa.
Eh?
Elewa.
Hawajaelewa.
Yeah.
Nani hajaelewa? Mwanangu licha Bwana mwaka utaku ulipoanza Bwana sasa asifiwe. Leo namuona kweli kuna ufufuko tena.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo. Na naona niko na young generation ndani ya nyumba. Lydia, Cyprian na hao watoto wa mama. Jumamosi nawataka hapa, nataka wafanyie Mungu kazi. Halo.
Yes.
Nawataka hapa Jumamosi tufanyie Mungu kazi. Pamoja na kina Ima na Solomon jana alinibwaka sana. Kwa sababu nataka tufanyie Mungu kazi. Nataka niwalee na protocol ya madhabahu. Wajifundishe kuhudumia madhabahu na madhabahu wahudumie. Hata wakienda wapi madhabahu inakaa na wao. Mtu akiinuka madhabahu iko na yeye. Nimejaribu kuinua watu wakubwa wamekataa.
Kabisa.
Ninyi pia mtakataa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ninyi mtakataa?
Ah ah.
Ima. Si ulikuwa hapa jana peke yako? Na bado injili inasonga, si ndio? Tina alikuja akatoroka aliposikia njaa akaenda kutafuta viazi na kata shingo. Alienda kutafuta kata shingo. Akakata shingo kabisa, kila kitu ikawa kata shingo. Na unajua pia ukimuuliza mlikula nini, anakuambia tulikula samaki. Na kumbe ni kata. Haya, tusome sisi wote. Na mahali pa mitume naweka jina yako. 1 2 3, let's go.
Na Evans akatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yangu yote.
Na Rogers wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu Kristo, na neema nyingi ikawa juu yangu.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu, leo katika ibada hii, ukiingia mahali ambapo unaishi, kesho ukienda mahali unafanya kazi, neema yenye iko juu yako, yule aliyekuona hata kuona wewe, kwa sababu umeshuhudia kufa kwake Yesu.
Yes. Oh yes.
Na katika kufa kwake Yesu, wale wanakutanianga from today, nataka nikwambie hivi, hawawezani na wewe. Ambia hawawezani na mimi, kwa sababu ninashuhudia Yesu. Na ukitoka kwa hii ibada usiogope kumwambia mtu Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Ukiingia kwa nyumba yako unaangalia zile vitu zimekufa kufa, unachukua certificate unaambia certificate, nilikulipia. Nilikulipia. Nikakaa chini miaka yote, nikang'ang'ana, nikaumia mgongo, tulikuwa nakalia madawati zingine ambazo nakuta uko hivi wewe magazeti. Wengine tulikosa mahali pa kuandikia, tunaweka miguu hivi tukiandika, kwa sababu tunazuia aliye nyuma asikopi. Unakaa unajificha ili mwenye ako nyuma yake asikopi kile unafanya. Leo hii hakuna kile inaleta. Hata kwa hiyo ichapirio iambie kuanzia leo unafufuka wewe, unanipa kazi na matokeo. From today hautakufa. Siku 7 utafika Mombasa.
Yes.
Hello. Standard 5 dropout. Lakini si kuangalia standard 5 dropout. Niliangalia neema iko ndani yangu juu. Na bado jamaa nasonga. Wewe na kisomo yako mingi. Mingi. Miaka karibu 10 na kitu. Umekaa chini from baby class. Kwanza vile ulikuwa mjinga miaka 4 ndio ukaenda wapi? Kwenda one ukarepeat. Kwa sababu ulikuwa ushiki kitu. Ukafika hapo tu mwalimu akaangalia hiki kitu kimekuwa kizee hapa akasukuma tu 3. Hesabu ile sasa ile ilikuwa ya migongo ile. Sasa hiyo siku unapiga hesabu, mwalimu fulani wa hesabu anaingia saa fulani. Hiyo siku uko mgonjwa nyumbani. Hey. Haleluya. Ukang'ang'ana ukang'ang'ana, Mungu akakusaidia mbele. Lakini mpaka saa hii mikongo inakusumbua. Mathematicians ya mikongo bado inakusumbua katika maisha. Leo ninakupatia simple mathematicians na unapita kwa jina la Yesu Kristo. Yesu si alikufa alimaliza. Unatoa hii akili ya ujinga unaweka akili ya kudownload vitu na unaanza kusonga kwa jina la Yesu. Niliambia watu Jumapili, ondoa Mungu wa mapasta, ondoa Mungu wa makanisa. Chua Mungu anaishi. Aachie neema juu yako, aachie kibali juu yako. Ubarikiwe.
Yes.
Simama tumwambie Mungu asante.
Yes.
Mama, tumwambie Mungu asante. Na bado tunaongea kuhusu kufufuka kwa Yesu. Na ibada ya pili, ambia mwenzako hatuna bahati. Na ile siku tunakuanga na ibada maalum, ndio siku watu kanisani wa hawakuji. Hebu angalia, but hivyo ndio tunaenda mbinguni. Haleluya. So jipigie makofi, heri wakikuja. Inua mikono yako miwili juu. Chukua dakika zako mbili, mbili tatu. Tafakari. Leo sitaki kuambia tafakari kufufuka kwa Yesu. Nataka utafakari ni jiwe gani lililowekwa juu yako. Ni jiwe gani ambalo limekukandamiza? Ni jiwe gani limefanya haujaenda? Ni jiwe gani? Kwa sababu walipoweka Yesu katika makaburi wakaachilia jiwe likubwa juu yake. Lakini kuna malaika alishuka kutoka mbinguni na mwaliko mkubwa, kwa sababu mwana wa Adamu haikuwezekana angeweze kuishi na kukaa na kudumu katika makaburi. Na hata wewe mwana wa Adamu haifai ukaweze kudumu katika hiyo shida, haifai ukadumu katika hiyo maisha ya kuhangaika, haifai kudumu katika kuombaomba na kulia. Yote yamekwisha katika msalaba. Leo kuna kitu ambacho Bwana anaachilia na kinatendeka kwa ajili ya watu. Leo baada ya ibada ya leo, mtu wa Mungu utakuacha na neema ya maombi, utakuacha na neema ya uimbaji, utakuacha na neema ya kufundisha watu, utakuacha na neema ya kuhubiri, na utoke kwa ibada na bado uende kwa nyumba na ulale njaa, uende kwa nyumba na ukose mavazi. Jumatatu unakuta ya kwamba tunaelekea mwisho wa mwezi, bado landlord anakuja kukongea, anahitaji renti. Kuna vitu vinaanza kugeuka. There is something wrong. Kuna jiwe ambalo limekukalia, na leo hiyo jiwe linatangaza kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Mtu wa Mungu, nataka ufunge tu macho yako, tazama kuanzia kwa babu yako, ukuje kwa baba yako. Hawa watu walikuwa na nini cha maana? Walikuwa na nini cha kupendeza? Na hata wewe umepita katika hiyo generation, watoto wetu pia wanazaliwa mahali pale. Oh my God! Ukiangalia maisha ni magumu, ukiangalia vitu haviendi. Oh, Yesu. Rakata baba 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 mama. Rikata baba baba mama. I need one song to your worship, one song ambayo katika hiyo wimbo mmoja itatuweka kutafakari katika wema wa Bwana, itatuweka kutafakari ushindi wa Bwana, itatuweka kutafakari ukuu wa Bwana, na baada ya hapo tunasonga mbele katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme, hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye. Mungu wetu anabaki kuwa ni master, Mungu wetu anabaki kuwa ni Adonai, Mungu wetu anabaki kuwa ni Jehova. Mungu wetu, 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 Mungu wetu. Ninaomba tu katika hiyo wimbo, chukua nahitaji tu kuimba wimbo moja, na baada ya hapo nataka kumuita mfalme wa wafalme, nataka kumwambia Bwana, hakika uliteswa kwa ajili yangu, hakika Bwana wewe ni Mungu na unabaki kuwa Mungu, unabaki kuwa mwaminifu, unabaki kuwa ni Jehova. Yesu rakata mama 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 rikata mama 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 mama. Yesu, ninakaribisha katika wimbo moja, na tunaenda kuimba kutoka ndani ya mioyo, tunaenda kudownload kutoka ndani ya moyo, kwa sababu Bwana wa mabwana, Mungu wa wafalme wa wafalme, Mungu wetu anatenda mambo makubwa, Mungu wetu anatenda mambo ya ajabu. Anabaki Simba wa Yuda, anabaki mtakatifu, anabaki mfalme. Yeye ni Adonai, yeye ni Adonai, hakuna kama yeye. Inua sauti yako, sijasema ni time ya kuongeleshana, ni time ya kutafakari mambo yako peke yako. Oh yes.
Tunakuabudu Yesu kwa kufufuka, kwa kufa kwa ajili yetu Bwana. Ndio maana tunasema Bwana unastahili kuabudiwa. Ndio maana tunasema Bwana unastahili kuinuliwa.